Leo nataka kuelezea kuhusu kuimarisha hifadhi yako ya mtandaoni, ile storage yako, ile duka lako la mtandao ambalo wewe umekuwa ukilifanya kazi. Leo hii tunafanya maeneo mengi, tunafanya kupitia WhatsApp, huko nako tumeweka bidhaa zetu, lakini tunatumia mitandao mbalimbali, maduka mbalimbali kama vile Amazon. Tuna maduka ya mtandaoni mengine kama vile Alibaba. Tuna maeneo mbalimbali ambayo tunafanya ili tuweze kuuza bidhaa zetu kule. Kuna wengine wanatumia Udemy na maeneo mengi sana. Lakini ni vyema zaidi ukafahamu kwamba mpaka sasa hivi dola za Kimarekani bilioni 48 mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka jana, yani 2023, duniani kote dola bilioni 48 zinakadiriwa kuwa zimepotea kutokana na mfumo wa biashara za mtandaoni. Na hii ni kutokana na kutokuwa na haya mambo ya msingi na ya muhimu ili kuweza kuitumia vyema mitandao. Ni dhahiri na shahidi kwamba haikupingiki mpaka sasa kwamba huwezi kufanya hizi biashara kwa sababu this is technology. Ni teknolojia sasa na ndio ulimwengu tulionao. Lazima utafanya biashara kwa msingi huo. Sasa basi ndugu yangu, leo hii nipo hapa kukuelezea namna ambavyo unakwenda kudhibiti shughuli zako, unakwenda kudhibiti hifadhi yako ya mtandaoni. Kwanza kabisa tunasema tumia jukwaa salama la biashara yako ya mtandaoni. Leo unaagiza kupitia mifumo mbalimbali ambayo ipo kama nilivyoitaja awali. Angalia lile jukwaa ambalo ni salama la mtandaoni. Yapo majukwaa mengi, lakini angalia, je, hili ni salama? Watu wengi wamelia kwa sababu hizi. Kwa hiyo cha kwanza, angalia jukwaa salama, jukwaa ambalo linakubalika, linafuata sheria na kanuni za usalama duniani na zilizokubalika vizuri na nchi yako. Ni vizuri sana ukafahamu hayo. Sisi tuna mamlaka ya mawasiliano kama TCRA. Je, hivi vitu imeviidhinisha vipo? Usipite njia za panya, utaumia sana. Nyingine tunasema sasisha mfumo wako mara kwa mara. Tunaposema sasisha tunamaanisha update. Update taarifa zako mara kwa mara kadiri mfumo wako unavyodai. Simu zetu wakati mwingine zinatuletea ujumbe pale ya your system is out of date, kwamba mfumo wako upo nje au muda wake umekwisha, unahitaji kusasisha. Jitahidi kusasisha, jitahidi kukubaliana na kila wakati, kwa sababu kuna mifumo mingine ambayo inaletwa ambayo ina usalama zaidi kuliko ile ya awali. Kupitia simu zetu tu hizi huwa zinakupa ujumbe huo, lakini inawezekana wakati mwingi unapuuzia na kuiacha, kumbe simu yako inaendelea kubaki na usalama wa zamani ambao wale wadukuaji wanaweza kudukua na kuchukua taarifa zako. Kwa hiyo muda mwingi sasisha taarifa zako, sasisha mfumo wako mara kwa mara, sasisha hata ule mfumo sasa kwenye ile application ambayo unaitumia au hii tunaita program tumishi ambayo unaitumia, hakikisha kwamba unasasisha. Inapokuambia sasisha, basi unasasisha, au inaposema update, basi hakikisha una update ule mfumo, utakuta tayari kule kumeongezwa ngome nyingine. Nyingine tunasema hakikisha kwamba unatumia uthibitishaji wa mambo kadhaa, haswa mawili angalau. Tunaposema tutumie hii njia, tunamaanisha kwamba weka nywila au password. Password yako isiwe na neno moja au yale maisha ambayo yamezoeleka, isiwe na taarifa ambazo zimezoeleka za maisha yako, kwamba mtu anaweza kukadiria mwaka uliozaliwa, anaweza kukadiria kwamba wewe na taarifa za mkeo, taarifa zinazohusiana na familia, hata mkeo anaweza akajua au mumeo akajua namna ya kuweza kuingia, kwa sababu anajua unatumia taarifa zinazohusiana na maisha yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba zile taarifa unazoweka pale ni taarifa ambazo zinakuhusu, zinakuwa ni za kitofauti, zenye mambo zaidi ya moja. Maneno nasibu ni muhimu sana, yani random words, yani unatumia maneno ambayo hayatabiriki, maneno yako randomly. Lakini pia vile tunashauri utumie nywila yenye mfumo ambao Unachanganya herufi, namba pamoja na zile specials kama vile nyota au ile leli unachanganyia pale, au lile neno at, changanya kwa kwamba wewe ndio unakuwa unajua ile taarifa kuliko kuwa na taarifa ambayo ina neno moja tu, umeandika labda mama, baba, dada. Haya ni maneno dhaifu sana ambayo unaweza ukaibiwa, au teknolojia, hata kama ni refu, lakini tayari ni neno ambalo ni fupi na linasomeka. Sasa changanya ile, inasababisha kuwa na neno au nywila yenye nguvu, neno siri lenye nguvu. Hii itakusaidia sana kuhakikisha duka lako la mtandaoni ni salama. Lakini pia vile tunasema sanikisha firewall. Hakikisha unasanikisha firewall. Firewall tunakusanikisha ni sana kusema install. Una install ngome firewall. Hii ni ngome ambayo imetengenezwa vizuri na imethibitika kuwa ni nzuri zaidi. Angalia firewall ambayo ipo, au kama wakati mwingine hizi firewall zinasaidia katika mambo ya kuhakikisha mtu hawezi kupenya kirahisi kuingia kwenye taarifa zako, kwa sababu inatenda kazi kulingana na maagizo au mpangilio ambao wewe umeweka, ambao wewe unautekeleza. Kwa hiyo moja kwa moja utabaini kwamba mfumo wako sasa ni salama zaidi, na huu mfumo unaweza kutumika na ukakufaa. Na kwa hivyo duka lako la mtandaoni au biashara yako ya mtandaoni itakuwa salama sana, na mwisho wa siku faida itapatikana, utaleta maendeleo. Hayo maendeleo bwana, nikwambie ukweli, sio yako peke yako, ni yetu sote. Kufanikiwa kwako ni kufanikiwa kwangu. Napenda kuona watu wakiwa wanafanikiwa, napenda kukuona ndugu yangu ukiwa unafanikiwa, haswa uliye na biashara ya mtandaoni. Watu wanatumia njia mbalimbali siku za leo kupitia WhatsApp, kupitia mambo mbalimbali, lakini hakikisha kwamba hizi taarifa unazozipata pale zinakuwa nzuri. Lakini wapo wenzetu wanaotumia mitandao pia katika kuweza kufanya biashara zao. Kwa mfano kama tuna system za kibenki, tuna system za mitandao ya simu ambazo tunatumia. Kwa hiyo nayo hakikisha kwamba unaweka password au nywila ambayo ni nzuri, nywila ambayo ina haingiliki. Wafundishe pia wafanyakazi wako kuwa hivyo, na ikiwezekana badili mara kwa mara. Usipende kuweka nywila ya aina moja kwa muda mrefu mpaka mtu anakuwa amekalili. Lakini kwa wale ambao wanatumia wafanyakazi pia tunashauri mfanyakazi anapotoka badili, ili uweze kuwabaini waliobaki. Sasa wewe unakuta password ni ile ile ambayo ilikuwepo, mfanyakazi ametoka, anarudi, anaenda kule, anaenda kuutumia, anafanya udukuzi au anakwenda kuharibu. Kitu kama hicho si salama. Hakikisha kwamba unafanya hivyo, na hii italeta tija, italeta ufanisi, italeta ubora kwenye kazi yako, maendeleo yatapatikana. Ya kusubscribe, unaendelea ili uendelee kupata darasa hili mara kwa mara. Naomba kwa wewe ambao unapata taarifa zetu kupitia group zetu za WhatsApp, na wewe pia nenda moja kwa moja unga kwa YouTube yetu ambayo inapatikana kwa jina la Pamone TV, yani Pamone TV. Unaweza ukaingia pale YouTube na ukatupata, na hivyo ukaendelea, au wakati mwingine tumia hiyo link ambayo tumekuwekea hapo chini uendelee. Usisahau kusubscribe ili uweze kukumbukwa, lakini unaweza ukacomment na unaweza pia vile vile kulike. Hakikisha unafanya hivyo mara kwa mara ili uendelee kututia moyo, uendelee kutuambia tuendelee kukusogezea hizi huduma kila siku. Si mwingine ni mimi Mwalimu Mwakasamila, mwalimu wako katika ulinzi na usalama. Kipindi chetu kinadhaminiwa na PAM Security and Safety Agency. Tupo Mbeya, Tanzania, tunafanya kazi kila mahali. Hawa wanakuambia hivyo, ni maneno yao, PAM Security and Safety Agency. Asante.